Tulikuwa tunaiomba serikali waweze kutufungulia uwanja wetu, maana sisi Wahaya tunateseka na kuhangaika kwa sababu tumezoea kupanda aeroplane, na ukisema mambo ya basi kidogo yanatupa changamoto. Sasa mimi nilikuwa naiomba serikali ijaribu kutuangalia, ifungue uwanja wetu, lakini pia kama ni shida ni marubani, wanaweza wakanitafuta tukazungumza, maana naweza nikawakodishia marubani hata 23 kutoka Switzerland, kutoka Marekani, ni swala la kugusa tu. Lakini jambo jingine tunaharibu mipango yetu. Kwa mfano sisi Wahaya tuna umoja, kama Mr. Rutashobya ana kampuni ya kutengeneza banana wine huko Marekani, lakini mpaka sasa hivi unavyoona banana zinaharibika hapa nyumbani. Sasa bwana, mimi naiomba serikali mfanye mpango, mtufungulie uwanja wetu, au kama ikishindikana, mniruhusu mimi nikachukue private jet niende kwanza Marekani nikafanye survey, maana haya mambo yamenichosha mpaka mwili unakonda kwa sababu ya kupanda basi. I say, mimi naomba niwaache kidogo, lakini mjitahidi sana mnitafute ili niweze kuwapa suluhisho. Ikiwezekana tutafute marubani tuwalipe kwa gharama zangu mimi. Mambo ni mambo madogo madogo, mambo ya kupanda aeroplane kwetu ni mambo madogo madogo. Au shida kama ni hiyo nani Precision Air, mniambie nichukue nyingine niweke hapo, ina maana na replace. Fanya mipango. Watu tunachoka kutembea na magari. Magari kama haya tumechoka, tunawaachia babu zetu nyumbani waende kula bata kidogo, waende shambani, waende kupalilia magugu, yani tunasema mwata. Mimi naenda, lakini magari yetu haya sio hobi yangu wala sio hobi yetu, sio hobi yetu haya. Sisi tumezoea aeroplane, yani obunyonyi. Sasa mimi niwaache, sema mnitafute ili mpate suluhu. Sawa, ni mambo madogo madogo kwetu,